Wanawake, mamalishe, wananchi mbalimbali na wanajamii wapatao 350 wa wilaya ya Chake na wilaya ya Mkoani wamegaiwa majiko safi ya kupikia kama sehemu ya mpango wa taifa wa kuhamasisha matumizi ya nishati mbadala ulioasisiwa na Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Akikabidhi majiko hayo, mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Zulfa Maka Omar amesema ugawaji wa majiko hayo ni utekelezaji wa mpango wa taifa wa kuwatua kuni kichwani wanawake na kuhamasisha matumizi ya nishati mbadala. Mheshimiwa Zulfa amebainisha kuwa jumla ya wanawake na wananchi 350 wamenufaika na mpango huo katika wilaya hizo, ikiwa ni awamu ya kwanza katika utekelezaji huo ambao unawalenga wanawake, mamalishe na wananchi kwa ujumla.
Tunasema kwamba tumekuja kwa ajili ya kumuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan kumtua mwanamke kuni kichwani. Lengo na madhumuni ya kuja hapa leo ni kuja kuwaona nyinyi na kuwapa zawadi ndogo ambayo inatoka kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais ni miongoni mwa watu ambao wanapigania sana hali ya usalama mwanamke na afya kiujumla. Tunafahamu kwamba tunatumia kuni na tunafahamu kwamba kuni zina madhara tofauti. Kwa hiyo Mama Samia katika kupigania hili akaona kwamba ni vizuri basi aanze yeye kutushika mkono kwa kutupatia magesi ili tuweze kuondoka kwenye kuni na kwenda kwenye magesi.
Mama Samia oye!
Anafahamu sana hali zetu kiuchumi, anafahamu sana mazingira yetu, lakini akasema hamna, wacha nimwapelekee tuone itakuwaje. Naamini kwamba pengine leo kaleta gesi, kesho kutwa atasema kwamba kila nyumba tuangalie wanawake, kwa sababu tunafahamu kwamba kuna TASAF. TASAF ile kuna vipesa pale vinapatikana. Hivyo vipesa hivyo hivyo vinaweza vikasaidia kwa mambo mengine. Tunafahamu hali ya kiuchumi ni ngumu.
Naye mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Mariam Azani Mwinyi amesema lengo la kuwapatia magesi safi wanawake, mamalishe na wananchi ni kuweza kuachana na matumizi ya kuni na kuepukana na ukataji wa miti ovyo ili kuweza kuyatunza mazingira na kuwa bora.
Tumekuja kwa ajili ya kugawa magesi ambayo yametolewa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kutunza mazingira, kwa sababu nchi yetu tunatunza mazingira, na katika hizo Afrika nchi yetu naona itakuwa ni ya pili au ni ya tatu katika utunzaji wa mazingira. Na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yeye ni kinara katika utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo ndio maana yeye kwa juhudi zake na bidii zake na juhudi ya kupenda wananchi wake wa taifa hili akaona iko haja kutoa magesi kwa ajili ya wanawake hawa, kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo lengo hasa na mazumuni ni kuwa magesi haya tuyapokeeni, tuyachukueni, tukayafanyie kazi, kwa sababu tutapunguza mwendelezo wa ukataji miti. Na sisi hapa serikali iko katika juhudi ya kutunza mazingira. Kwa hiyo hii ni programu maalumu ambayo Mheshimiwa Rais wetu ameifanya kwa ajili ya kutunza mazingira. Kwa hiyo sisi hapa magesi haya mnayopewa ni kwa ajili ya kutunza mazingira ili kupunguza utumiaji wa kuni na utumiaji wa makaa. Na hii programu hii iko kwa Tanzania nzima, itafika kwenye mwaka kwenye 30, tunataka wananchi wote wasitumie tena kuni, tutumie gesi. Na tunaona leo gesi ipo ni ghali kidogo, lakini kila siku serikali iko kwenye mipango yake na programu zake ili kushusha gesi kuwa bei ya chini, ili kila mwananchi apate kutumia gesi hii. Dr. Samia oye! Mheshimiwa Rais Mwinyi oye! Kwa hiyo wananchi wenzangu, magesi haya ambayo tutayatoa leo ni mwendelezo wa programu wa rais wetu ambaye ametoa Tanzania nzima kuwagaia wajasiriamali, kuwagaia wanajamii. Yani hakutuambia tuchague nani na nani, kasema magesi haya kawapeni wananchi.
Akizungumza kwa niaba ya wanawake mamalishe na wananchi, Mwajuma Hija amewataka kuweza kuyatumia magesi hayo ili kuweza kulinda afya yao na kuepukana na maradhi hatarishi ya utumiaji wa kuni na mkaa.
Wajasiriamali leo wakubwa wetu wabunge na wawakilishi wamepita hapa kuja kutushubahisha roho zetu kidogo. Waliona ipo haja kama wajasiriamali kuacha kutumia kuni na mkaa ili tusichafue mazingira, maana uchafuzi wa mazingira ni hatari. Tukitumia kuni itabidi tukakate miti, na wakati miti ni tegemezi, tuitegemea kwa afya ya binadamu, na bila ya miti mkaa hauwezi kupigwa. Sasa waliona kwamba watupige hatua kidogo ili na sie tuendelee, watuletee hii ruzuku ambayo waliipigania wakaipata kupitia kwa mama yetu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan.
Mama oye!
Waliamua kwa makusudi kufanya hivyo. Walikuwa na uwezo wa kuyapeleka kwengine, hata kutumia majumbani kwao hawa wanajamaa, lakini hawakuona hivyo. Wakaona hapana, wajasiriamali wapo, wapika badia, wapika kachori na makwaru wapo, wao wawape ili wajiendeleze kimaisha.
Kutoka Pemba, Jifunze in Advance TV.